Kilie huyo ulio naye, matunda yako mbele ndugu zangu, aliandika bwana mmoja Facebook baada ya kuona Dr. William Samoei Arap Ruto katangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi wa Kenya tarehe 15 mwezi wa 8 2022 kwa rais wa tano wa taifa la Kenya. Mchakato wa Ruto kufikia hapo haukuwa rahisi. Kuna mabonde, milima na kila aina ya ugumu kufikia hatua hiyo. Wakati naandika makala hii nimekumbuka status inayopendwa na wanaume wengi walioachwa au wapambanaji wanaoiposti mara kwa mara inayosema hivi: "Behind every successful man there is a woman", ikimaanisha nyuma ya kila mwanaume aliyefanikiwa kuna mwanamke. Swala la mwanamke gani anaweza kuwa nyuma ya kila mwanaume aliyefanikiwa, mimi sijui sana, ila najua wapo wanawake wawili wanaoweza kuwa nyuma ya mafanikio yako, ambao ni mama yako mzazi na mwanamke aliyekuvumilia wakati huna chochote, kisha akakupa mchongo, akakuliwaza ukiwa na stresi za ugumu wa kazi na maisha, akakupa mawazo mapya. Ikiwezekana ukitoka kubeba zege akakufanyia masaji na kukuogesha na maji ya mdalasini, na mwisho wa siku mambo ikikuendea vibaya asikuseme hovyo kwa mashoga zake, bali kukustiri nyumbani kwake. Hili ushahidi analo Konde Boy Harmonize. Tuachane na hizo story, tumwongelee Rachel Chebet Ruto. Kwanza nasikia wanawake wana uwezo wa kumwona mtu atakayefanikiwa kwa sababu wao wanaona mengi hata gizani tusiyoyaona wanaume. Tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 1968 alizaliwa Bi Rachel Ruto, ambapo alikuwa na kusoma, kisha baadaye alioana rasmi na Ruto mwaka 1991 mpaka sasa, ambapo yeye ana umri wa miaka 54. Wako wanaosema wasomi hawaoleki, sijui labda kwa miaka hii, lakini Bi Rachel ni msomi mwenye masters ya sanaa aliyoichukulia katika chuo kikuu cha The Catholic University of Eastern Africa, japo baada ya hapo hakuifanyia sana kazi masters hii. Alipiga michongo mingi ikiwemo biashara za kitalii kati ya mbuga ya Masai Mara na Mombasa. Dada, mshikilie huyo jamaa, ni bilionea wa kutupwa. Leo nimemkumbuka Issa Kijoti kwenye kibao chake cha Wapambe Msitujadili, anasema si komando wala si jemedari, kwenye mapenzi anatulia. Ruto mwenyewe anakiri na kusema, nilikuwa nikitembea kwenye barabara ya Soikogo kutoka kwa wazazi wangu Sugoi mpaka Likuyani ili kwenda kukutana na ubavu wake Rachel. Hii ni zaidi ya kilomita 6. Bwana mkubwa anadai kuwa alikuwa akichapwa na vumbi kali mpaka kufika kwa kina Rachel alikuwa amechafuka sana, na hivyo mwaka 2017 akaamua kuwazawadia wakwe zake barabara ya lami kama shukrani. Bro, nenda kule kijijini kwa wakwe zako wanunulie hata jiko zuri la pleti la gesi. Waliteseka kukutunzia huyo mchumba na walipika kwa tabu sana kwenye moshi na kuni mbichi, wakaosha masinzi ya sufuria kwa tabu sana, huku wakikutunzia heartbeat wako. Dada, endelea kumvumilia huyo jamaa, kwa sababu Ruto alianza kujisogeza karibu na aliyekuwa rais wa Kenya hayati Daniel Arap Moi baada ya kukutana naye kanisani mwaka 1992. Baada ya hapo Ruto aliendelea na mishe zake za kuuza kuku. Alikuwa polepole mpaka kufikia kuwa miongoni mwa watu matajiri zaidi nchini Kenya, kwani kwa sasa Ruto anamiliki ranchi yenye zaidi ya ekari 2500. Ana mradi mkubwa wa ufugaji wa kuku. Ruto anasema anauza zaidi ya mayai 150,000 kwa siku kutoka shambani kwake na kuingiza kiasi ya shilingi milioni 1.4 za Kikenya kwa siku. Anamiliki share zaidi ya 400,000 za Safaricom pamoja na share zaidi ya 80,000 za kampuni ya ndege ya Kenya Airways. Pia ni mwekezaji asiyepimika katika mahoteli makubwa huko Kenya. Jamaa baada ya kukutana na Daniel Arap Moi pale Chachi, aliendelea kumganda mpaka mwaka 2002 alipomsapoti katika uchaguzi. Baada ya chama cha KANU kushindwa mwaka 2002, Ruto akajiongeza na kuungana na Raila Odinga kwenye uchaguzi aliyoshindwa Odinga mwaka 2007, ambapo uchaguzi huu ulisababisha machafuko na vifo vya watu zaidi ya 1000. Kwa uchache sana, muuza kuku huyu aliyevaa viatu kwa mara ya kwanza akiwa na miaka 15 amehudumu katika taifa la Kenya kama waziri wa mambo ya ndani, waziri wa kilimo, waziri wa elimu ya juu, makamu wa rais wa Kenya na sasa ni rais wa tano wa serikali ya Jamhuri ya Kenya. Ewe dada yangu, kama huyo jamaa hana nauli ya kufuatilia michongo yake anayosikilizia kila siku, mpe tena na wala usimkopeshe tena, usimsengenye wakati unampa. Akitoka huko muulize kwa upole, baby, Michongo imeendaje? Wakati huo umemwandalia maji ya mdalasini na iliki bafuni, kisha nenda kamwogeshe. Mkirudi ndani, kaa naye mtwange ibada pamoja kisawasawa. Alafu kabla ya kulala mkumbushe kuwa unampenda sana. Mtie moyo, kama una michongo yako mshirikishe, la sivyo hata kama alikupenda na anakupenda vipi, au na wewe unampenda kama unavyopenda uso wako unaolinda kwa makeup kila siku, ukizubaa usipomlea huyo kijana atapata kumpa mawazo ya biashara na kumliwaza, halafu siku akizipata mbumba vizuri akuache uanze kusema wanaume wote mbwa. Shame on you. Wanaume,